Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Mimi ni Adamu Hussein, lakini tutazame yanayoendelea huko nchini Ukraine. Jeshi la Urusi limesema limezuia mashambulizi ya kigaidi dhidi ya uongozi katika mkoa wa Zaporizhia. Idara ya kijasusi ya kijeshi ya FSB imesema kwamba Ukraine iliandaa operesheni iliyolenga maafisa wa eneo hilo. Idara ya usalama ya Urusi ilisema mashambulizi ya kigaidi dhidi ya uongozi wa mkoa wa Zaporizhia yalizuiwa. Hata hivyo, FSB inaendelea kuhakikisha usalama katika viongozi na raia nchini humo unakuwa jambo muhimu. Shirikisho la Urusi, idara ya usalama ya shirikisho la Urusi FSB imesema ilinasa njama ya Ukraine ya kufanya mashambulizi ya kigaidi dhidi ya uongozi wa mkoa mpya wa Zaporizhia uliojumuishwa nchini Urusi. Wakati wa mchezo wa uendeshaji, jaribio la kurugenzi kuu ya ujasusi ya jeshi la Ukraine GUR ilifanya mfululizo wa hujuma na vitendo vya kigaidi dhidi ya wakuu wa utawala wa kijeshi wa kiraia wa mkoa wa Zaporizhia na maafisa wa kutekeleza sheria. Hata hivyo, makombora hayo yalizuiliwa. FSB ilisema katika taarifa siku ya leo Jumatatu kwamba mchezo wa uendeshaji ni neno linalotumiwa na huduma za usalama za Urusi kufafanua shughuli zinazotumiwa na mawakala wawili na taarifa potofu ili kumfanya mpinzani atende jinsi inavyotakiwa. FSB ilisema iliweza kutambua mfanyakazi wa GUR ambaye alisimama na kikundi cha mawakala walioajiriwa naye kutoka miongoni mwa wakazi wa mkoa wa Zaporizhia. Taarifa za kina juu ya shughuli za ujasusi wa kijeshi wa Ukraine katika eneo hilo pia zilikusanywa. Hata hivyo, Ukraine ilizingatia shambulio chafu la bomu dhidi ya Urusi. Ukraine ilizingatia kushambulia bomu chafu katika maeneo ambayo kuna viongozi wa Kirusi. Mhusika mmoja moja kwa moja ambaye alipanga kufanya mashambulizi hayo alitambuliwa. Mshirika huyo alikamatwa, lakini njia ya kufanya uhalifu pia zilizuiliwa na njia za mawasiliano ya siri na mbinu za ufadhili zikaanzishwa, ilisema taarifa hiyo. Kesi za uhalifu juu ya ugaidi na umiliki haramu wa vilipuzi vimeanzishwa dhidi ya mshirika wa kike aliyezuiliwa, kulingana na FSB. Mkoa wa Zaporizhia ulikuwa sehemu ya Urusi Oktoba iliyopita, pamoja na mkoa wa Kherson na jamhuri za watu wa Donetsk na Luhansk, kufuatia kura ya maoni ambapo wakazi wa eneo hilo walipiga kura kwa wingi kuunga mkono hoja hiyo. Kumekuwa na majaribio mengi ya kuwalenga maafisa wa ngazi mbalimbali katika maeneo manne tangu takwimu za mzozo kati ya Urusi na Ukraine zianze mnamo Februari mwaka 2022. Watu kadhaa wameuawa au kujeruhiwa katika maeneo hayo, lakini vyombo vya usalama vya Urusi vinasema njama nyingi zimefanywa kudhoofisha Urusi katika mapambano yake huko nchini Ukraine. Urusi pia inalaani kile ambacho inasema ni matumizi ya mabomu machafu. Mnamo Juni 6, Ukraine ilitaka kurusha makombora ya vilipuzi vya mabomu machafu, mabomu ambayo yanasadikika kwamba ni mabomu ya kibaiolojia. Hata hivyo, jasusi wa kijeshi wa Kiev ulipanga njama ya kusafirisha kifaa chenye mionzi kwa kutumia ndege nyepesi. Moscow ilidai Ukraine ilizingatia shambulio chafu la bomu dhidi ya Urusi. Huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi, ambapo kupitia idara ya kijasusi ya jeshi la Urusi iligundua kwamba Ukraine ilifikiria kulipua bomu chafu katika eneo la Urusi. Huduma ya usalama ya shirikisho FSB huko Moscow imedai. Maandalizi ya shambulio la kigaidi yalifichuliwa wakati wa uchunguzi wa matumizi ya ndege nyepesi ya Kiev kwa misheni ya siri dhidi ya jirani yake, shirika hilo lilisema. Kulingana na taarifa ya FSB iliyotolewa Jumanne ya wiki iliyopita, kurugenzi kuu ya ujasusi ya Ukraine GUR ina tawi maalum la ndege nyepesi zinazofanya kazi ambazo zinakusudiwa kuruka bila kutambuliwa kwenye minuko ya chini. Ndege hizo zinaweza kusafirisha vifaa kwa waharibu au kufanya mashambulio ya kushtukiza ya mabomu, FSB ilidai. Shirika la Urusi lilitoa picha ya mahojiano na rubani anayedaiwa kuwa raia wa Ukraine ambaye alinaswa alipokuwa akiendesha safari kama hiyo. Akitambulika kwa jina la Dmitry Shimansky, alizuiliwa mwezi Mei katika mkoa wa Tula, takribani kilomita 200 kusini mwa Moscow, wakati ndege yake ilipotua Kutoka sehemu za ndege zisizokuwa na rubani na vilipuzi kwa ajili ya shambulio lililopangwa kwenye uwanja wa ndege wa kijeshi wa Russia. Kiev ilidokeza jukumu la shambulio la daraja la Crimea kwamba ni moja kati ya mambo ambayo yalipangwa na GUR ya nchini Ukraine. Rubani huyo alidai kwamba uongozi wa GUR ulikuwa umefikiria kutumia mbinu zile zile kuandaa shambulio chafu la bomu nchini Ukraine. Bomu chafu ni kifaa cha kawaida cha kulipuka kilichofunikwa na nyenzo za mionzi ambayo huchafua eneo kubwa karibu nayo baada ya kulipuka. FSB pia ilichapisha video ya kuhojiwa ya mateka mwingine wa Kiukraine anayeonekana rubani wa kijeshi aitwaye Alexandri Morozov, ambaye alisema alikamatwa baada ya kulazimishwa kutua wakati ndege yake ndogo iliharibiwa wakati wa misheni ya siri nchini Urusi. Kazi yake ilikuwa kulipua bohari ya mafuta katika mkoa wa Bryansk unaopakana na Ukraine, alieleza. Tukio hilo liliripotiwa awali mwezi wa Aprili na serikali ya Urusi ilishutumu Ukraine kwa kuanzisha mfululizo wa operesheni za hujuma katika ardhi yake, ikiwa ni pamoja na mashambulizi mawili tofauti ya ndege ambazo hazikuwa na marubani za kamikaze mjini Moscow. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Nikusihi tu mtazamaji wetu uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein.